Nashukuru sana Paula. Kiukweli nilikuwa sijui leo nitakula nini. Asante sana kwa kunifaa kila siku. Tafadhali naomba usichoke. Paula. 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 Atakuwa amechoka. Utanisamehe sana mpenzi wangu. Mi pia natamani kufanya kama watu wengine wanavyofanya kwa wapenzi wao. Lakini sijui pesa nitazitoa wapi.
Nakuonea sana imani. Hivi wewe.
Dada Subi, kabla hujaongea kitu chochote kwangu, jiangalie kwanza wewe.
Usiamini. Nitakupa mchongo wa pesa lakini sio nyingi, usiamini maana mimi mwenyewe nazisaka shilingi. Jaribu kufikiri hivi kweli una akili? Tumwa takuwa nani na wewe ukiwa tajiri? Hakuna barabara sio na kona, usiamini unapigwa busu kumbe unasonywa. Usiamini hata nikikupa chakula nina matumizi nawe, hebu tuliza medula. Usiamini utakuwa bora zaidi ya mimi, wakati haujamini utakuwa bora kwa nini? Ni lini utajua maana kujithamini? Chunga ulimi utakufanya uzidi kwenda chini. Usiamini maneno, amini vitendo, maisha natua, usiache kuamini wa mwendo. Kuwa msumeno kata kote kwa malengo, usiamini meno, ipo siku tabaki mapengo. Kuna watu wanafanya watu wafe, usiamini dunia na watu wake. Kila mtu anaaminia chake, mfano ngamia anavyojivunia kwato zake. Hata wakisema wakupendi usiamini, itakuwa wanakutamani. Hata wakisema hawajengi usiamini, maana wewe ndio umewapa ramani. Usiamini watakufikisha popote, hakuna dalili za kuonyesha mtafika wote. Wanakimbia alafu wanataka usote, hata ukianguka usitegemewa kokote. Unaamini kupata kwa mafungo, basi usiamini mtu, amini.
We vipi? Usiniambie umempa tena pesa. Mwanaume hapewi pesa isipokuwa pale anapokuwa hana namna kabisa. Sio hivyo unavyofanya mdogo wangu. Sikia mdogo wangu, umekuwa binti mkubwa sasa. Unahitaji mwanaume atakayekupenda, atakayekujali, mwanaume anayeweza kukupambania wewe. Lakini sio kama unavyofanya wewe. Mwanaume anayeshindwa hata kununua heleni kwa ajili yako, na wewe unamuita mwanaume? Paula, huwezi kuondoka bila kunijibu kitu chochote. Ina maana ninachoongea hapa nakosea? Au nafanya makosa kukuambia? Unajua wewe ni mdogo wangu eh?
Usiamini hata kidogo, hata kidogo, usiamini, usiamini hata kidogo, hata kidogo, usiamini, usiamini.
Unajifunza bila shaka.
Ndio, nimeambiwa kwamba inapunguza mawazo.
Mwanaume hatakiwi kupunguza mawazo. Mwanaume ameumbwa ili kuwaza na kuamua. Unaikosea sana. Haipo kwa ajili ya kazi hiyo. Ilitengenezwa ili ituliwaze na kutuburudisha. Achana na maneno ya wapuuzi wachache wanaosema hiyo inapunguza mawazo.
Sorry, sorry, sorry. Simba.
Ya baridi ya moto.
Ya baridi. Unanipiga?
Basi wewe tulia, mwanangu tulia, wewe mwanangu basi wewe.
Bora angeniambia nipe, bora angeniambia nipe. Anipiga? Hivi anajua mimi nani?
Pombe. Amelewa pombe.
Nipe Simba ya baridi.
Ya baridi.
Eh, nipe baridi.
Wewe mjinga kweli una mawazo. Lakini kutakiwa kumpiga.
Tatizo ni ile kofia aliyovaa. Kila nilipozidi kumtazama alizidi kunikera tu.
Kwani upendi kofia? Basi nitoe yangu sio kanipiga pia.
Hapana, sina maana hiyo. Kofia aliyovaa inafanana sana na kofia ya mtu ambaye mimi namchukia. Kwa sababu huyo mtu ananichukulia mpenzi wangu mimi.
Ah. Sasa nakuelewa. Kwa hiyo hayo ndo mawazo ambayo unataka kupunguza, sio?
Hivi umeshaikuwa na mwanamke ambaye unampenda? Kila unapokuwa una tatizo huyo mwanamke anajitoa, anatoa pesa zake ili kukusaidia. Lakini wewe anapokuwa na shida yeye ukashindwa kumsaidia.
Unazungumzia mapenzi sasa. Mimi sina uzoefu kabisa na mapenzi. Kwa hiyo sina cha kushauri. Ila naweza nikakwambia mwanamke anahitaji ulinzi mkubwa sana. Namaanisha kifedha na muda. Inaonekana muda unao, tafuta pesa.
Achana na mimi wewe.
Wo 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 wo. Subiri. Mimi sio mgomvi wako. Taratibu.
Achana na mimi basi.
Tafuta hela wewe, acha kulialia. Dume zima linalilia mapenzi. Sema lina nguvu.
Kwa nini umekuja?
Paula.
Sikutaki, nikwambie mara ngapi?
Oh. Sawa, najua hilo.
Da Rebecca amekuita sio?
Niko hapa kukusaidia wewe au kuwasaidia nyinyi.
Una maana gani?
Paula, sisi wanaume hatutafuti pesa bila sababu ya msingi. Tunahitaji msukumo wa ziada ili kupata msukumo wa kupata pesa. Na usitegemee kwamba iko siku George ataamka akiwa tajiri. Hilo haliwezekani abadani. Maumivu, hasira na kisasi ndio vitu pekee vinavyomfanya mwanaume apate hasira ya kutafuta pesa. Niko hapa kumpa somo George. Kama unapenda awe mwenzi wako wa maisha, naomba uniruhusu.
Vipi kama ataniacha?
Kama akikuacha, basi alikuwa hakupendi, alikuwa anakutumia tu. Na kama alikuwa hakupendi, basi hawezi kupata hasira kutafuta pesa, maana anakuwa hana alichopoteza. Ukiona ameanza kuhangaika kutafuta pesa, basi jua bado anakupenda, hivyo anapambana ili aweze kukumiliki tena, japo utapata maumivu kuwa naye tena.
Haijalishi nitapitia maumivu kiasi gani. Kaa ukijua nampenda sana George. Katika akili yako usije ukafikiria kama nitakuwa na wewe.
Kama nilivyokuambia mwanzo, lengo langu ni kukusaidia wewe.
Siamini kwamba yupo na mwingine. No. Siamini kwamba nampenda mwingine. No. Siamini, no. Siamini, no. Siamini, no. Siamini, no.
Hey, hey. Wewe. Kama umekuwa kapange, sawa? Achana nayo.
Vipi? Hoja yangu pa shilingi ngapi? Maana nina njaa.
Wewe mpumbavu nini? Amenipa shilingi ngapi na kuhusu nini? Kila mtu atakula kwa jasho lake. Sawa? Wewe si hutaki kufanya kazi, unataka kulelewa. Sasa subiri hivyo hivyo wakulee.
Siamini kwamba yupo na mwingine. No. Siamini kwamba nampenda mwingine. No. Siamini, no. Siamini, no. Siamini, no. Siamini, no.
Dada Rebecca, George amenikasirikia. Hataki hata kuniangalia usoni.
Hilo ni funzo namba 1. Anahitaji funzo zaidi ili aweze kujipambania.
Na kuahidi George akiniacha sitaweza kukusamehe.
Paula, kama George atakuacha, basi atakuwa alikuwa hakupendi.
Anatia huruma lakini
Wanaume ndivyo alivyo. Anafanya hivyo kwa sababu hana namna. Kesho Ally atakupitia tena.
sawa.
Siamini kwamba yupo na mwingine. No. Siamini kwamba nampenda mwingine. No. Siamini kwamba yupo na mwingine. No. Siamini kwamba nampenda mwingine. No. Siamini, no. Siamini, no. Siamini, no. Siamini, no.
Safi. Umeona? Umeshaliwa, unaweka tena ni? Ushaliwa. Nipe langu, nipe posho.
Nipe hela, changamka bana. Vipi wewe? Vipi unaweka tena? Ah. Sasa sema hii michezo haihitaji hasira, watoto wadogo haitaki mbeti. Sawa? Acha hasira hasira za kitoto hizo. Yule jamaa mpumbavu yani.
Ize.
Mbona hasira hasira? Hii ni michezo ya kubeti.
Kawaida mwanangu, ize.
Hivi wewe jamaa, mbona unapenda sana kunifuatafuata? Unataka nini kwangu?
Inamaanisha huwezi kuacha ugomvi.
Hata kama siwezi kuacha, wewe inakuhusu nini?
Najua una uhitaji wa pesa, lakini huwezi kupata pesa kwenye michezo ile. Kama kijana mwenzangu unahitaji zaidi.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba una pesa hapa?
Yeah. Inategemea unazungumzia shilingi ngapi? 100,000 au 200,000?
Ah. Kwa hiyo hapo ulipo una laki.
Tuzungumzie kuanzia milioni 2 kuendelea.
Wewe bro, nimeanza kushtukia sasa. Sikia, mimi sifanyi issue za kukaba wala sifanyi issue za kuiba. Alafu inakoelekea wewe kabisa unataka kunifanyishe mimi issue za ajabu. Kazi gani ambayo mimi nitafanya niingize milioni 1 kama sio kukaba wala kuiba?
Una simu hapo? Smartphone.
Simu ninayo.
Lete. Una pesa humu kuanzia 5,000 au 10,000?
Lete simu. Nilijua tu. Yaani nilijua. Unaanza kuulizia kuhusu pesa zangu mwezi na kuhusu nini? Umeongea issue za milioni hapa nikajua labda ni mtu wa maana unataka kunirushia pesa kwenye simu yangu. Alafu unaanza kusema nina shilingi ngapi? Umeona kuhusu nini? Bro, mimi nilikushtukia mapema, wewe tapeli. Unataka kutapeli mimi?
Wo, mimi sio tapeli brother. Acha nifanye kupitia simu yangu. Hii ni shilingi 10,000. Naizungusha hapa kwenye kampuni Maana Impact. 10,000. Ndani ya lisali moja naingiza shilingi 5,000. Pamoja na 10,000 yangu inakuwa 15,000. Unafikiri ndani ya masaa 24 naingiza shilingi ngapi?
Ni 120,000 hiyo. Kumbe ni kweli bwana. Ujue mimi hizi issue za mitandao siamini kabisa yani. Kumbe inawezekana.
Usiamini. Nitakupa mchongo wa pesa lakini sio nyingi, usiamini maana mimi mwenyewe nazisaka shilingi. Jaribu kufikiri hivi kweli una akili? Tumwa takuwa nani na wewe ukiwa tajiri? Hakuna barabara sio na kona, usiamini unapigwa busu kumbe unasonywa. Usiamini hata nikikupa chakula nina matumizi nawe, hebu tuliza medula. Usiamini utakuwa bora zaidi ya mimi, wakati haujamini utakuwa bora kwa nini? Ni lini utajua maana kujithamini? Chunga ulimi utakufanya uzidi kwenda chini. Usiamini maneno, amini vitendo, maisha natua, usiache kuamini wa mwendo. Kuwa msumeno kata kote kwa malengo, usiamini meno, ipo siku tabaki mapengo. Kuna watu wanafanya watu wafe, usiamini dunia na watu wake. Kila mtu anaaminia chake, mfano ngamia anavyojivunia kwato zake. Hata wakisema wakupendi usiamini, itakuwa wanakutamani. Hata wakisema hawajengi.